Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba Mungu anatoa adhabu ama Mungu anaadhibu ama Mungu anaweza akawa anawaadhibu watu fulani, ama kuna mazingira ambayo yanaashiria uwepo wa Mungu kuweza kuadhibu katika mazingira yale ya njozi. Lakini pia tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inawakilisha nini. Kwanza, hii ni moja kati ya njozi ambayo inaweza ikakufanya usiwe na hali ya kuweza kujisikia huru sana pindi ambapo itakuwa imekupitia, kwa sababu inaweza ikakutengenezea kwa namna moja ama nyingine mazingira ambayo yanakuwa ni wasiwasi ama hofu kubwa. Inachotakiwa uweze kufahamu ya kwamba pindi ambapo umeweza kupitiwa na njozi ya namna hii, basi hii ni tahadhari kubwa ambayo inatakiwa uweze kuichukua katika mfumo wa maisha yako. Ina maana kuna mtu ambaye yupo katika mfumo wa maisha yako anajaribu kuweza kuficha baadhi ya vitu ambavyo pengine yeye anahisi wewe unaweza ukawa haujatambua. Kinachotakiwa ni wewe kuendelea kumwomba Mungu, lakini pia mpe Mungu uhalisia wa maisha yako ili yeye azidi kufichua hata yale ambayo yanakuwa yamejificha. Na hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana, kwa sababu hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kubaki salama, hasa pindi ambapo unakuwa unawajua wale wote ambao wanakuwa ni waovu katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakuwezesha, lakini pia ni jambo ambalo litakusaidia sana. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kwa sasa unaweza ukawa unafahamu kuhusiana na kile kitu ambacho wewe unaweza ukakielewa, hasa zaidi katika hali ya kuweza kukieleza na kuweza kuwaambia wengine. Kwa hiyo kuna uhalisia wa kile kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako, lakini pia ni jambo ambalo litakusaidia sana kuweza kufanikisha mambo mengi ambayo yanaweza yakawa yanahusiana kutengeneza mahusiano na watu wengine. Na hii ni kwa sababu kile kitu ambacho unakiongea ama kile kitu ambacho utakiwakilisha, basi unauelewa nacho, na hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo la kipekee. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba matendo ambayo unayafanya inatakiwa yaweze kuwa ni matendo ambayo ni sahihi sana, ambayo hayadhuru ama hayatengenezi mazingira mabaya ama hayakutengenezei mahusiano mabaya kati yako wewe na mtu mwingine, kwa sababu usipokuwa makini hapo inaweza ikakuharibia sana, lakini pia inaweza ikatengeneza mazingira ambayo ukaja kuumia vibaya sana. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaacha kufikiria sana kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea katika mfumo wa maisha yako, na hii ni katika hali ya kuweza kutengenezea wewe amani ambayo inakuwa ni ya moyo wako, lakini pia na amani ya akili, na hii itakuwezesha sana kuweza kufanya vingi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuweza kuwa ni mtu ambaye utaendelea na majukumu yako ya kila siku kama kawaida na kuzidi kufanya vitu kwa ukubwa ambao unatakiwa. Ni kitu ambacho ni cha kipekee, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Kubwa zaidi inachotakiwa basi ni kumtanguliza Mungu katika mfumo wa maisha yako na uweze kupata ile thamani ambayo inatakiwa iweze kuwepo katika mfumo wa maisha yako, na vingi basi vinaweza vikafanikiwa kwa ukubwa ambao unatakiwa. Unatakiwa uweze kuwa makini sana na mazingira haya, ni kitu ambacho kitakusaidia, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kukubali vile vitu ambavyo vinaendelea, hasa zaidi katika swala zima la jinsi ambavyo unatendewa na wengine, iwe ni kwa ubaya, iwe ni kwa uzuri, basi wewe inabidi uweze kukubali, lakini mabaya yale basi inatakiwa uweze kuyasahau, lakini pia uwe ni mtu ambaye unazidi kujipambania wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaja kukupambania wewe isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha unafanya jambo lako, hakikisha unatimiza malengo yako katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana, lakini pia ni jambo ambalo litakuwezesha kuweza kufika na kuweza kuwa ni mtu ambaye una mafanikio makubwa huko mbeleni. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuendelea kufanya kile kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi.